Sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo.
Hivi wewe mzee una shida gani na mimi? Nakuuliza una shida gani na mimi? Yaani maana toka umeingia humu ndani ni mimi tu mdomoni mwako, ni mimi tu wewe na mtoto wako. Eti nimewafanya nini haswa? Labda tu nikwambie Kai, mimi unavyoniona na ujinga wangu wote huu, siwezi kumchukua baba yangu kuja kumkalisha hapo ulipokaa wewe na akili zake timamu, kukusema wewe au kumsema huyu mtoto wako. Never, siwezi. Sasa nashangaa wewe ndo kwanza siku ya kwanza naanza kuona maajabu, naanza kuona mbwembwe zako. Aya, vipi tukikaa mwezi mimi na wewe tutawezana kweli? Eh? Toka umeingia humu ndani kuna nuka jasho la shamba, kuna nuka kunguni humu ndani, kuna nuka mahindi njando usiseme. Tutafanikiwa kweli? Eti labda tu nikwambie baba kizee wewe, mimi ndio wife material alionichagua huyo mtoto wako. Hem, niangalie, nisaminishe, eh? Niangalie kuanzia juu mpaka chini. Na kasoro gani mimi? Na kasoro gani? Taka usitake, mimi ndo mkweo. Siko tayari kuachika katika hii ndoa. Hilo futa na kofia chako. Wewe sijui mwanga wewe. Em, unaniangalia vizuri mimi? Unaniangalia? Mimi ndio Kenji. Hapa hatoki mtu. Labda tu nikwambie sija kwa bahati mbaya humu ndani. Alinipenda, alinichagua, ndio maana akanioa mimi. Sasa basi mimi natoka na hapa uhuru wa kunisema. Nisemeni mnavyotaka. Ninangeni mnavyotaka. Ila tambueni nikitoka kwenye mizunguko yangu narudi ndani humu kulala. Tena mnikome kuniongelea, mnikome.
Haya, umeona? Ndo mke huyo. Ndo mke huyo. Angalia kwa aluvaa. Changu doa kisha kazi. Alafu ndio unasema mke. Mwanangu, kweli unakaa na dhahabu ndani unashindwa kuitambua? Hapana. Mimi siko radhi kabisa.
Mi naomba niombe radhi kwa niaba ya mke wangu, maana hata hapo unavyomuona amefukuzwa kazi huko kwenye kibarua chake. Maana inasemekana ofisini kwake kuna pesa zimeibiwa na bosi wake anaamini kwa namna moja ama nyingine yeye amehusika. Kwa hiyo mzee, mpaka dakika hii tunavyoongea, hiyo kesi ipo mahakamani. Kwa hiyo hapo alipo ana mawazo, ma stress chungu nzima. Sasa daktari wake akaniambia nimtafutie mwanasaikolojia kwa ajili ya kumfanyia counseling.
Unaona? Mnaona? Vijana sasa hivi hapo ndipo mnapokosea. Mimi na mama yako tumekaa miaka mingapi? Umeshawahi kusikia namuita mtu eti? Anakukosea mkeo unaenda kumuita sijui mwana saikolojia sijui mwana nani? Inasaidia nini? Kaa uongee naye mwenyewe. Yule sio mke. Sio mke. Unakaa na dhahabu ndani unashindwa kuitambua. Huyu ndo mke huyu. Alipokuja kunifungulia tu nikajua yule ndo mkeo. Kumbe matokeo yake ni
Suni nitakuwa kwenye penzi la dada wa kazi, kwenye penzi la dada wa kazi,
Baba, karibu chai.
Asante mwanangu.
la dada wa kazi, kwenye penzi la dada wa kazi.
Umeona? Umeona? Huyu ndo mwanamke. Ana adabu zote, ana nidhamu, ana kila kitu. Ndio mwanamke wa kuoa.
Sio ile takataka ile.
Yaani Kai, unajua siku zote nyumba huwa inatengenezwa na mwanamke, lakini vile vile Kai, nyumba hiyo hiyo ambayo inatengenezwa na mwanamke huwa kuna maisha yanaendelea, lakini mwanamke huyo huyo kuna mawili, upatie ama ukosee. Kwa ninavyokuambia Kai, sisi tumepewa macho ya kuona, lakini kuna wakati tunaona hata vile ambavyo hatupaswi kuviona. Ndicho hicho ambacho kinaendelea kwenye maisha yako. Huenda uliamini hichi ninachokitazama ndio kitu sahihi kwangu, lakini leo kimekupa picha ya uhalisia kabisa kwamba hapo ulipoona haukupaswa kuona. Sasa mwanaume jasiri huwa anapambana pindi tu anapoyaona matatizo yanazidi, na huwa hakati tamaa. Ndo sifa kubwa ya mwanaume. Mwanaume ni simba katika nyumba, na nyumba ni poli. Simba haogopi poli lake, huwa anahakikisha mawindo yake yanatimia. Kai, nataka nikwambie katika hili, Mungu hakukosea kabisa kutuumba wanaume kuwa na kaba. Maana ya kaba ni kuficha yale yanayokusibu, lakini kuhakikisha unapambana nayo. Sijui unanielewa Kai? Nakwambia babangu, sijui unanielewa.
Bwana Kilamba. Mimi mpaka nimekufuata hapa kwako kukuelezea matatizo yananisibu nyumbani. Inamaanisha kuwa nimekosa tu mtu wa kuongea naye, kumwelezea shida zangu, maana mambo yanaendelea pale nyumbani sio ya kawaida. Yaani bado nashindwa kuelewa. Maana mpaka dakika hii ninavyokuambia naona kabisa amani imeshaanza kutoweka nyumbani tangu baba afike.
Sasa Kai, hapo ndipo mwanaume anapotambulishwa kwa ujasiri wake. Usiseme uelewi chochote. Ukisema huelewi chochote, basi nakuhakikishia yule mwanamke atakufanya vile atakavyo. Tena atakufanya ni bora ungekuwa peke yako, uko na baba yako. Nini baba yako atatafsiri katika kichwa chake? Nimepata mwanaume kweli katika nyumba au nimepata mwanaume kweli wa kunilea, au nimepata mwanaume wa kuendeshwa na mwanamke. Nisikilize Kai, mimi nakupa mifano hai. Unajua apple ni tunda, ingawa lina maana nyingi sana, na wasiolijua ulitolea maana zao. Lakini pia Kai, na wasiojua kulila ulila ovyo. Sasa lile ni epo lako na wewe ndio umelichagua, unapaswa kulila vyema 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 tena sana. Sasa utalila vipi? Ndo ninakwambia sasa. Kuna kitu kinaitwa kitanda. Kai, kitanda ndicho kinasuluhisha mambo. Kitanda hakikutengenezwa tu Kai ukanunua ukiweke ndani mlale. Kwenye kitanda kuna suluhisho, kuna namna ya mikao pale Kai. Unamwandaa mama katika kuondoa stress. Sijasoma. Usiokana labda nina akili sana, lakini kwa matatizo yako acha nipige Kiingereza. Sawa? Unamwandaa, unaongea naye. Wakati unaongea naye, Kai, kuna maneno pale yule mama yanamgusa moja kwa moja. Sasa tunapokwenda katika lile jambo, kuna kitu kinaitwa usahaulifu na kuleta maneno mapya. Maneno mapya maana yake unaleta utulivu katika nyumba. Maana yake suluhisho unalipatia kitandani. Kudondoka ni moja ya sehemu ya safari. Ila kunyanyuka Kai, kunyanyuka Kai, nisikilize vizuri babangu, kunyanyuka ni mawili. Unyanyuke mwenyewe ama usubirie kunyanyuliwa.
Oh. Sasa nisongee sana Kai nikaonekana ninanongwa, nikaonekana ninagubu. Wewe umenifuata. Umenifuata kwa sababu wewe ni rafiki yangu wa karibu, rafiki yangu wa damu, rafiki yangu wa muda mrefu. Sasa nataka nikudhihirishie namna upendo unavyokuwa katika nyumba na namna unavyopaswa wewe mwenyewe kuijenga nyumba. Hakuna kuchoka. We mpumbavu mwenzangu.
Abe mpumbavu mwenzangu.
Ah, jamani. Sasa hii chai vipi? Tunachoma ulimi au?
Mpumbavu mwenzangu na wewe kaa uelewi. Mwagilie zege bila kokoto bana.
Eti
Ehe.
Sasa wewe kwa sababu umeniongelea hivyo mpumbavu mwenzangu, hiyo miogo wewe utakula. Atakula baba, sawa eh?
Ah, ulijuaje? Yaani hapo ni vice versa. Wewe hauli anakula baba. Mie na
Basi hilo mpumbavu mwenzangu nikwambie, ni maisha hilo mama laki pumbavu. Mama laki pumbavu.
mpumbavu mwenzangu.
Huyu ni shemeji?
Kula chuma hicho. Huyo ni wife. Wife material. Mwanamke ambaye mwanzoni wakati jicho langu linamuona, sikujua kama nilikuwa nimepatia. Lakini tulipofika kwenye nyumba, sasa hapo nilipogundua kwamba Mungu amenipa kile ambacho nilikuwa nastahili. Sasa na wewe unatakiwa upambane baba. Si umeona mwenyewe kwa macho yako? Eh? Si umeona mwenyewe kwa macho yako? Pambana. Mpumbavu mwenzangu.
Mpumbavu mwenzangu naye. Nitaita kila wakati.
Shemeji huyo.
Shemu. Sasa hizi shemu.
Safi shemu, unaendeleaje?
Sio tunaendelea. Sijui wewe na huko utoka.
Namshukuru Mungu. Leo nimewa surprise asubuhi asubuhi.
Mume wangu na wewe. Sasa ndo nini kunifanyia hivyo kumbe shemeji yupo?
Huko safi kabisa. Alhamdulillah.
Sasa mume wangu na wewe. Sasa mbona hujaniambia kama shemeji kaja jamani?
Ngoja wewe utanichoma mashavu haya bwana. Mama vipi bwana? Mashavu yenyewe unaona kabisa ya urithi ya marehemu bibi haya. Ukiendelea kuyavuta ushika shavu linaenda hadi kule. Kwani leo nalipoteza. Sasa mimi sikutaka kukwambia.
Surprise ya.
Ehe, kwa sababu nimwambia rafiki yangu Kai, wacha nikuletee shemeji yako umuone, ambaye huyo shemeji yako ni mpumbavu mwenzangu. Au nimekosea mpumbavu mwenzangu?
Unakoseaje shoga yangu?
Shoga yangu. Chezea pumbavu wewe.
Mpumbavu mwenza. Wewe.
Haya, una lolote la kumwambia shemeji yako?
Mwambie shemeji yangu. Nimepata. Shemeji, karibu sana nyumbani. Jisikie amani, furaha. Si hapa kwetu yani. Paone sasa ndo kwako umepazoea. Sio kama kule ulikotoka maana.
Kule uwanja wa vita.
Vita.
Kule kunaitwa Mandonga.
Mtu kazi.
Kiduku, Mwakinyo, Dula Mbabe.
Au wengine si wajui naona wewe.
Gula shingo gula.
Basi shoga yangu.
Sifadinadina ndikamsengereza.
Sasa Shem. Kidogo na nini? Shem. Usiniambie leo haunywi chai. Kusema kweli mimi sitokuelewa kabisa.
Sasa Shem, leo utapata chai.
Ataonja viungo.
Mwanangu Zuu. Mwanangu mie.
Abe.
Hebu usipige magoti. Kaa, kaa. Kaa.
Abe baba.
Asante. Sasa kuna maswali nataka nikuulize kidogo. Lakini kuwa na amani. Sawa?
Hivi wewe na huyu mkwe wangu, nani wa kwanza kuingia katika nyumba hii? Alianza yeye kuolewa au ulianza wewe kuingia kabla yeye kuolewa?
Mimi ndo nilianza kuajiliwa kabla kaka Kai hajaoa.
Sawa sawa. Nikuulize swali jingine. Katika maisha yao haya ya ndoa, wewe unayaonaje? Lakini yana tofauti yoyote?
Baba samahani, mimi nimefunzwa kutokuongelea mambo ya watu. Itapendeza zaidi kama utamuuliza kaka Kai mwenyewe. Nisamehe kama nimekujibu vibaya.
Hujanikosea. Kaa. Kaa. Hujanikosea. Nimekupenda sana. Unajua umenionyesha ni kitu tofauti kabisa na watu ambao wengine walishawahi kuwaona. Wewe ni mnyenyekevu, wewe unajua kazi yako, wewe unajua kukirimu watu, unajua kumpokea mtu na ukamsikiliza na akakuelewa. Kwa kweli nimekupenda sana.
Asante baba.
Haya, unaweza kwenda.
Samahani baba, nataka nikuulize, nikupikie chakula gani? Wali au ugali?
Kaa basi, usipige magoti, kaa. Nimefurahi sana na swali lako. Mimi, wewe ni mwanangu, chochote utakachopika, iwe ugali, iwe wali, basi mimi nitaridhika. Mimi ni baba yako.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa natendwa, kuacha nashindwa, ndo inaniumiza roho, inaniumiza roho, inaniumiza, inaniumiza moyo.